الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال، أعاذنا الله من النار. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutakuwa pamoja biidhnillahi ta'ala katika wakati huu wa baina al-maghribi wal-isha hapa katika Masjid Nasr min Allah Ubungo Kibango. Tutaishi katika wakati huu na mada ambayo inazungumzia mambo mawili: al-ikhlas wal-mutabaa. Ikhlas, kusafisha matendo yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu, katika miamala yetu, katika biashara zetu. Lakini pia ikhlas peke yake haitoshi. Mtu yoyote ambaye ni mukhlis lakini akawa hana mutabaa, fahuwa man mushriku, huyo anakuwa mshirikina. Na yoyote ambaye atakuwa ana mutabaa lakini sio mukhlis, fahuwa man mubtadi, huyo anakuwa ni mtu wa bid'a, kwa sababu hanafanya matendo ya dini bila ya kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama ilivyoelezewa au ilivyotangazwa, mada ni hiyo, kama tazungumzia al-ikhlas wal mutabaa.
katika ibada, lakini pia kuna mengine ambayo yataongezeka kiasi fulani yanayofungamana na ikhlas na mutabaa. Anasema Dr. Hamud bin Ahmad bin Faraj Ar-Ruhaili ambaye ni ustadh wa Al-Jami'ah Al-Islamiyya bil-Madinah An-Nabawiyya, ambaye ni rais wa qismu ad-da'wa sabiqa, katika kitabu chake Al-Manhaj As-Sahih wa atharuhu fi ad-da'wati ila Allah Ta'ala, katika ukurasa wa 34 asema: ولما كانت الدعوة إلى الله تعالى من أجل العبادات فإنه لا بد فيها من توفر الشرطين، أو لا بد فيها من توفر الشرطين الأساسين لصحتها، وهما الإخلاص والمتابعة. أسمى حفظه الله تعالى، ilipokuwa da'watu ila Allah, jambo la kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ajalli al-ibadati, ni katika ibada tukufu, ibada kubwa. Fa innahu la budda fiha min tawaffuri ash-shartayn, hivyo basi lazima ndani yake katika jambo hili la kulingania zitimie sharti mbili, zipatikane sharti mbili ambazo za msingi kabisa ili ibada iweze kusihi, wa huma al-ikhlas wal-mutabaa. Sharti mbili hizo ni ikhlas na mutabaa. Ikhlas ni kusafisha matendo yako ya ibada ukayaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha Allah azza wa jalla na chochote kile. Hiyo ndiyo ikhlas. Yani Muislamu watakikana usafishe dini yako kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Watu hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Kwa dini yako inatakikana itakate iwe safi. Ikiwa wewe ni Muislamu unafunga, unasali, lakini unachanganya na riaa ndani yake, kujionyesha, tayari ushaharibu, ushachafua. Watakikani usafishe ibada zako hizi. Kuzisafisha ni nini? Ni kuondoa riaa, kujionyesha, ni kuondoa sum'a. Sum'a ni kufanya jambo ili watu wakusikie, ili wakusifu. Hiyo ni sum'a. Riaa ni kufanya jambo watu wakuone ili wakusifu. Kwa malengo ni pale pale, unataka sifa kwa watu, ima kwa njia ya kuonekana au kwa njia ya kusikiwa, watu wakusikie kisha wakusifu. Sasa jambo hilo kwa dai ila Allah, mtu anayelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni aibu, ni jambo baya sana. Wamelisema salafu salih, wema waliopita, jambo hili wamelisema vibaya mno, kama tutakavyoona katika muhadhara huu. Eleweni kwamba inna min ahammi ma yajibu ala da'iyati ila Allah ta'ala, miongoni mwa mambo muhimu ambayo ni wajibu kwa mwenye kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, an yakuna mukhlisan fi da'watihi, Ni mtu awe na ikhlas katika kulingania kwake. Usiwe unalingania lakini una lengo fulani. Awe ni mukhlisan fi da'watihi wa amrihi wa nahyihi. Mtu awe ni mukhlis katika kulingania kwake, katika kuamrisha kwake, katika kukataza kwake. Mtu anatakikana awe ni mtu mukhlisun ila Allah ta'ala, bihaithu la yarju illa aljazaa min Allah ta'ala wahdahu, kwa namna kwamba mtu huyu afanya kazi hii ya kulingania, lakini hatarajii chochote kwa waja, kwa viumbe, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fala yakunu hadafuhu tama'an madiyan, mtu huyu asiwe analingania lakini akawa malengo yake ni matumaini ya kupata vitu vya kimada, vitu vya kidunia hivi. Vitu maadiyu ni vitu ambavyo vinafahamika kupitia ahwas al-khams, vitu vyenye kugusika, vyenye kuonekana, vyenye kusikiwa wa hakadha. Au gharadan dunyawiya, au akawa ana malengo ya kidunia. Umuhadhara sana utawalenga duat leo, wallahi alhamdu, wengi ambao wamekusanyika hapa, basi kuna ishara hizi, kwa hiyo itakuwa umefika fi mahali. Mtu atakikani awe namna hiyo, awe malengo yake alingania, afanya da'wa, ajifanye ustadhi, lakini malengo yake ni kuipata dunia. Wala yakunu hadafuhu min dhalika ar-riya au as-sum'a, wala vile vile hatakikani mtu kama huyu malengo yake ni ar-riya, kuonyesha watu kazi yake, au sum'a, au watu wamsikie waweze kumsifu, wa talaba shuhrati, au kutafuta umashuhuri. Twasikia baadhi ya watu, yani mtu achokoza mtu kusudi, mbona anijibu? Mimi namtaka fulani anijibu. Sasa ndo anapopuuzwa akaonekana yeye mwendo wazimu, yeye atakajibiwe na wala hajibiwi. Watu waendelee na mambo yao, watu wafundisha dini, manhaj salafi, wala hasemi yeye ababaika. Kwa nini? Kwa sababu ya kutafuta nini? Ashuhra, umashuhuri. Hamjasikia wengine anasema mimi nitalingania mpaka niwe kama fulani, dunia nzima inijue. Kuna watu wasema hivyo, talingania mimi mpaka niwe kama fulani. Bwana mmoja huko Misri, dunia nzima wanijue ni kwamba mimi ni dai. Sasa hilo tu basi, soma kwanza ili uifahamu manhaji ya haki, uifahamu manhaji ya sawa, uijue da'wa salafia ni ipi. Ujikuta umelingania lakini umeshika njia ya ahlul bid'a wal ahwa, hakuna faida ndani yake. Qala au shay'in min hutami dunya, mwingine alingania lakini anachotafuta yeye nini? Ni kupata mafao ya kidunia, apate mafao ya kidunia. Vyote hivi ni vitu ambavyo tunafi ikhlas, vinaenda tofauti na ikhlas. Wewe fanya kama Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria uyapate hayo mafao ya kidunia, utayapata, lakini isiwe ndiyo lengo lako. Au an yudhhira fadlahu fi dinihi au ilmihi au amalihi, au alingania ili adhihirishe cheo chake na fadhila zake, kwamba yeye ana elimu sana, matendo yake mazuri sana, kadhalika dini yake aonekane ni mtu wa dini.
Au akilihi, au ni mtu mwenye akili. Yote hayo ala man yad'uhu au ya'muruhu wa yanha, anayadhihirisha kwa yule anayemlingania au mtu anayemwamrisha au mtu anayemkataza jambo fulani, ajifanya yeye mashaallah mnyenyekevu, mcha Mungu mkubwa, kumbe ana malengo yake. Ni mitego hiyo. Siku moja tukiwa darasani Madina, shekhe wetu ambaye anatufundisha somo la tauhidi alipokuwa anazungumzia kipengele cha riya, akapiga mfano na bwana mmoja alisikia kwamba msikiti fulani kiongozi wa msikiti huo ni tajiri na anamwajiri mtu atakapomuona ni mtu wa dawa, ni mtu wa dini, ni mtu wa imani. Sasa yeye alikuwa anataka kazi, akaona hapa lazima nipate kazi. Akenda pale akawa wiki nzima anafika msikitini wa kwanza, anatoka wa mwisho. Watu wakaanza kusema, huyu mtu si mchezo, tukija tutamkuta na tukiondoka twamwacha. Sasa siku hiyo watu wameketi wawili wanapiga story pale, wanazungumza, wakawa wanasema mashaallah, hadha rajul, huyu mtu si mchezo, anakuja wa kwanza anatoka wa mwisho. Yeye ameketi ameangalia kibla huko, anajifanya anafanya adhkari, kumbe anasikiliza yale maneno. Asema wal ana kama ana sahi, anawaambia sasa sio hiyo tu, sasa hivi hapa nilipo nimefunga. Watu wakashangaa, sasa mbona imekuwa hii tena? Allah anasema as-sawmu li, funga ya funga ni wewe na Mola wako. Sasa na hizi ni tabia za baadhi ya watu ambao hawana ikhlas. Aidha kukuta siku ya Alhamis au Jumatatu uko sokoni, labda wanywa chai, akwambia vipi shekhi, mbona unakula leo Jumatatu? Wewe vipi shekhi? Yaani ataka kujulishe wewe kwamba yeye kafunga. Hapa ni kila Jumatatu watu wote wafunga, wengine wagonjwa, wengine wasafiri, wengine wana sifungi tu mwenyewe, tafanya mengine ya sunna. Sasa yeye akwambia akushangaa kweli, Sheikh unakula leo, unakula Alhamis leo, wewe hujui ayyam albir, kwani kuna nini Sheikh? Na mwaka wa 7 siachi Jumatatu Alhamisi wala Alhamisi wala ayyam albir, mimi nafunga. Ala, kumbe ndio ilikuwa lengo lake, adhihirishe ibada yake kwa watu. Sasa yule bwana akamwambia si hiyo tu, bali leo mimi nimefunga. Wale watu wakajua, la, kumbe jamaa huyo ilikuwa lengo lake ni lengo fulani. Unaona? Kwa hiyo ni juu ya dai ila Allah, anayelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe na ikhlas katika kulingania kwake. Usilinganie kwa ajili ya kujitangaza, kwa ajili watu wakufahamu, kwa ajili ya ili upate cheo, kwa ajili ili upate mafao ya kidunia na mengineyo katika mambo ambayo yanakuwa ni vizuizi kwa dai ila Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma yuzayyinuhu shaytan, katika mambo ambayo huyu mtu huyu anapambiwa ni shaitani kwamba afanye hivyo, wayakidu bihi linsana, na shaitani ni vitimbi hivi ambavyo anamfanyia nani? Mwanadamu, liyubtila amalahu wa yufsida sa'yahu, ili abatilishe matendo yake na vile vile aharibu miendo yake yote anayoienda ya kiibada. Waqad amara Allah subhanahu wa ta'ala almu'minina biikhlasi niyatihim wa a'malihim wa ibadatihim lillahi azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini wafanye ikhlasi katika nia zao, katika ibada zao, wote wamwelekezee hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Qala Allah ta'ala mukhatiban nabiyahu Muhammadan, Allah mtukufu asema akimhutubia, akimueleza mtume Wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yukhatiba ummatahu bidhalik, yeye mtume azungumze na umati wake kuhusiana na hilo, awaambie qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, sema Muhammad, waambie watu wako, inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Katika sura Az-Zumar aya 11, mimi nimeamrishwa ni muabudu Allah hali ya kumtakasia dini, dini yake iwe safi. Yaani wewe ukiwa una dini lakini ukawa ni mubtadi, jua hiyo dini umeichafua, ni mushriki, dini umeichafua. Azani, mzinifu, umeichafua dini yako. Akilu riba, unakula riba, umeichafua dini yako. Tashrabul khamra, unakunywa pombe, umeichafua dini yako. Dini yatakana ibakie kuwa safi. Hiyo ndiyo maana ya ikhlas. Ikhlas ni kusafisha dini yako kutokana na shawaib yote, mambo yanayoharibu dini yako, iwe ni ushirikina, bid'a, alkhurafat, kula riba, kusengenya, kuongea uongo, dhulma na mengineyo yote. Dini watakana uisafishe iwe safi kabisa, kwa sababu vyote hivi vimekatazwa ni dini. Dini imekuambia usiviendee, ukiviendea umeharibu. Japokuwa hapa sisi hasa tunarakizi kwenye upande wa ibada, yote haya yanaingia, ndio nikasema kuna mengine yataingia. Waqala jalla sha'nuhu, akasema tena kutakasika na mabaya ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, qulillaha a'budu. Muhammad sema, waambie mimi namwabudu Allah mukhlisan lahu dini, hali ya kumtakasia yeye dini yangu. Kwa hiyo masala ya ikhlas ni masala ambayo ni mashuhuri katika Uislamu wetu. Sasa mtu ambaye hana ikhlas anatakikana aambiwe, ajulishwe ubaya wa jambo hili, kwa sababu mwisho wake ni kuwa na riaa, na riaa ni shirku asghar, ni shirki ndogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuto kusamehe ushirikina kwa mwenye kufa nao. Lakini pia Allah akasema tena katika sura Hud aya 15 na 16, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, yule ambaye anataka maisha ya dunia, huu uhai wa duniani na mapambo yake ndiyo nia yake, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, tutawapa humo katika dunia hayo wanaoyataka, matendo yao hayo, wala hawatopunjwa. Lakini sasa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ni watu ambao akhira watakuwa hawana chochote isipokuwa moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutaka mafao ya kidunia. Ndio tukasema da'i ila Allah, lingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, kwa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwamba ana wa ad'u ila Allah, ana wa man ittaba'ani, nalingania kwa Allah, sio kwa fulani na alani, mimi na wanaonifuata. Hiyo ndiyo njia. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Hapa ad'u ila Allah ndio mahali shahid. Mimi nalingania kwa Allah, mimi na wanaonifuata. Sasa ikiwa wewe unamfuata Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakikana ulinganie kwa Allah, bimaana uwe ni mukhlis, tad'u lillahi subhanahu wa ta'ala. Qala ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Kuporomoka yoyote anayefanya dawa analingania, lakini akawa analingania hana ikhlas, ni mtu mushrik, ana riya na sum'a, huporomoka.
Matendo yake anayoyafanya yale, thawabu zinaondoka na yanabatilika yale anayoyafanya. Kwa ni juu ya dai ila Allah subhanahu wa ta'ala wa mukhlis. Kama mtu alikuwa ana nia mbovu chafu, basi atakikana abadilishe nia, na hili ni kuanzia mwanzo mtu anaposoma. Atakikana nia yako iwe ni nia safi ya ikhlas, unasoma ili uweze kuondoa jahali katika nafsi yako, lakini pia uondoe ujinga katika ndugu zako kwa kwenda kuwalingania. Usisome kwa kwamba natarajia mimi inshallah baada ya miaka 10 na mimi niwe na cheo, Sheikh wa mkoa fulani, wakisimamishwa watu nasimama mimi. Sisome kwa ajili ya hiyo. Takuwa kama yule mtu ambaye Mtume alimwashiria katika hadithi, ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham, amekula hasara, ameruka hasara huyo mja wa pesa anayeabudu pesa, dinar na dirham. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zimwendea akisema, innamal a'malu binniyati, hakika matendo huzingatiwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mtu, hakika mambo yalivyo, kila mtu atalipwa kutokana na kile alichokitia nia, alichonuia. Nia yako ni ipi? Mtume alizungumzia mambo ya hijra pale, man kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, man kana hijratuhu lidunya yusibuha. Akazungumza maneno pale, lakini ala kulli hal sitazungumzia nia. Wasoma wewe, umekuja nasru min Allah, wasoma, nia yako ni ipi? Uje kuwa mlinganizi, mlinganizi wa sampuli ipi? Wa kutafuta hutamu dunia au mlinganizi wa Allah subhanahu wa ta'ala? Lazima nia ziwe nia nzuri, nia safi, watu wazisafishe nia. Qala al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala, akielekea taaliki hii hadithi iliyozungumzwa na sahabiyu al-jalil Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, asema wa maanahu kullu amalin biniyati, maana yake ni kwamba matendo yote yanaendana na nia. Fala yuqbalu amalun biduni niyya, matendo hayakubaliwi bila ya nia. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, Jabir bin Abdullah radhiyallahu zimwendea asema, kunna ma'an nabi, kunna ma'an nabi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ghazatin, katika moja ya vita ambavyo alivihudhuria Jabir. Faqala, akasema Jabir, inna bil madina la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahumul marad. Jabir bin Abdullah asema tulikuwa katika moja ya jihadi, moja ya vita na Mtume alayhi salatu wassalam. Akasema huko katika Madina huko kuna watu ambao nyinyi hamtatembea mwendo mnaotembea huko kwenye vita, wala hamkati mabonde na milima hii mkipita kuwafuata maadui, isipokuwa wao wako pamoja na nyinyi. Tayeb, hako Madina vipi? Asema habasahumul maradu, kilichowazuia wao ni maradhi tu, lakini nia zao, yani wako pamoja na nyinyi. Laiti wangekuwa wako na siha njema wangekuwa na nyinyi hapa, lakini wamezuiliwa maradhi. Angalia namna gani nia inafanya mambo makubwa.
Fahaulai kataba Allahu lahum min al-ajri ma kataba li ikhwanihim al-mujahidin. Hao ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia ujira ambao Allah mtukufu ameuandika kwa wale almujahidina fi sabilillah. Wadhalika bisababi salahi niyatihim wa ikhlasihim lillah wahda. Hiyo yote ni kwa sababu ya kutengeneza nia zao. Nia zao ni safi kabisa na ikhlasi yao ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah radhi za Allah zimwendee, qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sala na salamu zimwendee, qala Allah tabaraka wa taala, ana aghna ash-shuraka'i 'ani ash-shirki. Katika hadithu al-Quds asema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema, mimi ni mkwasi, mimi ni tajiri kutokana na ushirikina au kutokana na washirikina na ushirikina wao wanaofanya. Man amila amala, yoyote mwenye kufanya matendo, ashraka fihi ma'iya ghairi, akawa ameshirikisha ndani ya tendo lake hilo, kama ni ibada akanishirikisha mimi na mwingine, taraktuhu wa shirikahu, mimi namwacha na shiriki yake. Lakini usidhani kwamba ukiachwa hivyo ndio habari zimekwisha. Hapana, umepewa tu muhula, umepewa wakati tu, lakini ukifa ni habari nyingine. Allah asema famahilil kafirina amhilhum ruwaida, wape muhula makafiri. Kwa hiyo unapewa tu muhula, unapewa wakati. Allah aone, je, utarudi, utatubia au utaendelea na ushirikina wako? Waqad waradat ba'd al-athar an ba'd as-salaf as-salih, zimekuja baadhi ya athar kutoka kwa wema waliotangulia, tubayin ahmiyata niyya, zinazobainisha umuhimu wa nia na jinsi gani nia inavyofanya fi qabuli al-amali, katika mtu kukubaliwa matendo. Minha ma warada an Mutarrif bin Abdullah bin Shikhiri, katika hizo athar ni yale yaliyokuja kutoka kwa Mutarrif bin Abdullah rahimahullah ta'ala. Qala, alisema Mutarrif, salahul qalbi bi salahil amali, kutengenea kwa moyo kunakuja kwa kutengenea matendo. Wa salahul amali bi salahi niyya, na kutengenea matendo kunapatikana kwa kutengenea nia. Nia yako ikiwa safi, matendo yako yatakuwa mazuri. Wa niyatu mahalluha alqalb, nia mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu biha bid'ah, na kuitamka ni uzushi. Kwa hiyo watu wazitengeneze nia zao, hasa katika ibadat inama, katika mambo yote ya muamalati, mambo ya kuuziana na mengineyo. Wa an Ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala qala, kutoka kwa Abdullah ibn al-Mubarak radhi za Allah zimwendee, alisema na yeye, hawa ni katika hao salaf ndio sema kwamba kuna athar zilikuja kutoka kwao. Asema Ibn al-Mubarak, rubba amalin saghirin tu'azzimuhu niyya, inawezekana ikawa mtu ana matendo machache kidogo tu, lakini yakawa makubwa kwa sababu ya nia. Wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyya, lakini pia huenda mtu akawa ana matendo makubwa mengi, lakini yakadogeshwa ni nia. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Muadh, Yakfika al-amalu al-qalil ya Muadh, e Muadh, yanakutosha wewe matendo machache, lakini yawe na